Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama badu, ndugu zetu mnaotuangalia katika YouTube yetu hii, msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama badu, leo tunazungumza tena mambo ya Zelensky na Marekani na Trump. Tunayazungumza mambo ya Marekani kutokana na hatua iliyofikia, Lakini maneno ni yale yale aliyosema Mwenyezi Mungu kwamba haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Mtu yote akiwa dhalimu au akishirikiana na dhalimu, lakini ajue kwamba mwisho wake atapata hasara tu. Hakuna faida katika kuwa dhalimu, wala hakuna faida katika kuwa pamoja na dhalimu. Sasa kijana Zelensky yeye hakujua kwamba yeye ni nani yule ni mbuzi. Yeye hakujua kama yeye ni mbuzi na ameshirikiana na mbwa mwitu, ameshirikiana na chui. Sasa mbuzi ukishirikiana na chui, wakati wowote chui akiona njaa basi hawezi kukuacha wewe. Hii ndiyo ilivyo, na haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Leo yanamtokea Zelensky kwa nchi yake ni lazima yamtokee, na pengine anaweza kumtokea zaidi, makubwa zaidi kuliko haya, na yote itakuwa yeye ni yeye mwenyewe. Kwa mfano tunasema mfano, yeye aliambiwa na Putin, bwana wewe mpaka sasa hivi bwana unataka kuanza urafiki na Marekani, unataka kuanza urafiki na Marekani tena umlete hapa katika mlango wa nyumba yangu mimi. Ili jambo mimi siwezi kukubali, kwa sababu najua huyu akishazoea hapa atanipa mie ubaya. Lakini jawabu aliyotoa Zelensky alisema huwezi kunichagulia rafiki. Yeye kwa wakati ule aliona Marekani ni rafiki, lakini watu wajuzi walikuwa wanajua kabisa kwamba Marekani hana rafiki. Marekani rafiki yake ni pesa. Pale anapopata pesa ndio penye urafiki, lakini ikiwa pesa imezuilika hapati, basi atakuwa mbogo na atamjeruhi mtu yote. Na dhalimu hana baba, Dhalimu hana baba, dhalimu hana mama. Hata mama yake madhali yeye ni dhalimu, atamzuru tu, madhali haja yake itimie ya kipato atafanya hivyo. Sasa Zelensky alipoambiwa vile, jawabu yake akasema kwamba wewe Putin usinichagulie mimi rafiki. Kwa maana yeye, maana nyingine aliifanya Marekani kwa marafiki. Lakini Marekani ni chui. Marekani ni chui. Marekani haina urafiki. Marekani urafiki wake huko kwenye hela. Madhali inapata pesa basi, lakini ikiwa haipati pesa na inajua unazo lakini hutaki kuzitoa, basi wako tayari watoe roho yako. Hii ndio sifa ya Marekani. Sasa basi, baada ya kwenda kupambana sasa, akamnini nani Putin hakukubali, kwa sababu alijua kuna madhara makubwa. Tena madhara haya yatakuwa ya kudumu. Kama nitaiachia Marekani ikae hapa kama anavyotaka Zelensky, basi nchi yangu itaumia sana, nitadhalilishwa sana na nchi yangu itadhalilishwa sana. Kwa hivyo akapambana. Alivyopambana NATO, ambao hawa ndio tunasema chama cha madhalimu duniani, NATO pamoja na Marekani mwenyewe, wakamhakikishia Zelensky kwamba we utashinda tu. Na Zelensky kwa ujinga wake aliona hizi nchi za NATO karibuni 30 na kitu hizi nikiungana nazo hizi kwa Russia itakwenda tu, itapotea tu Russia. Akaingia kwenye vita. Sasa kaingia kwenye vita, lakini hajui yeye vita yake anapigana, anataka kukomboa. Lakini Marekani na NATO haitaki kukomboa. Marekani na NATO inatizama mustakabali wa mali. Ndio kinachotizama Marekani, ndio inachotizama NATO. Akapambana. Baada ya kupambana na NATO na Marekani, lakini matokeo ya mwisho Zelensky nchi yake sehemu kubwa imechukuliwa na Russia, na kuipata sasa si jambo rahisi. Na sio hivyo tu, lakini Zelensky askari wake zaidi ya 800,000 na wao vile vile wamefanya nini? Wameuliwa. Sio hivyo tu, nchi yake imepigwa kwa mabomu makubwa makubwa, imepasuka pasuka. Sio hivyo tu, miundo mbinu nayo pia imeshaharibika, majumba yameshaharibika, kila kitu kimeshaharibika, kila kitu kimeshaharibika. Na mahospitali pia yote yameshavurugika vurugika yote.
Kwa hivyo Zelensky mpaka sasa hakuna faida, analilia nchi yake, analilia watu wake. Wache wale wanajeshi, familia za wanajeshi zikitimia 800,000, hizi familia zao zitakuwa ngapi? Zitakuwa familia nyingi. Wache wale waliovunjwa miguu, waliovunjwa mikono. Sasa wakati Zelensky analia katika machungu haya, analia katika machungu haya, lakini Marekani inamwambia bado, inamwambia kwamba sasa umekuja wakati bana, tuchukue mali yako zisaidie Marekani. Hapa ndiyo penye tatizo sasa. Zelensky anaumia machungu ya vita, lakini Marekani hataki kumsaidia tena sasa, kwa sababu alijua, alifikiria itakuwa rahisi, lakini sio rahisi. Kutokana na hivyo mali yote sasa Zelensky amekuwa maskini na nchi yake ishakuwa maskini. Wakati akiwa kwenye umaskini sasa, Marekani ndio namwambia tutengeneze mkataba wa madini ya utajiri wa nchi yako, hicho kilichobakiwa. Maanake nchi yake sehemu kubwa imeshachukuliwa, lakini katika zile nchi nyingine ambazo bado zimo ndani ya mikono yake, ile mali inayopatikana katika zile nchi zake, sasa ile mali igaiwe ipate Marekani kunyanyua maisha ya watu wake. Sasa Zelensky ndio anafikiria sasa, anafikiria mimi kila kitu nimeshapoteza, sina chochote. Hawa ndio niliona ndugu zangu watanisaidia, lakini sasa hivi wananiandikishia mikataba ambayo sasa kwa mikataba hiyo itanigharimu mimi sasa bado nishaingia ndani ya umaskini, lakini bado sasa mikataba hii nitoe mali za nchi yangu na mali hizi niwapelekee wa Marekani, wakati mimi mwenyewe hali yangu ishakuwa mbaya kuliko Marekani, na Marekani haitaki kunifikiria. Kwa hivyo ndio maana Zelensky hawezi kutia mkataba huu, kwa sababu kutia mkataba huu ni sawa sawa nchi yake kuigaia Marekani, sio kuiuzia. Maana kuna nchi kuiuza kwa nchi nyingine. Zelensky akitia huu mkataba na mambo ya Marekani ikapokea na ikawa inachukua mali sasa kutoka wapi? Kutoka kwa nchi ya Zelensky, basi tayari sasa maana yake Zelensky amewagaia nchi yake, hakuiuza. Ni bora angeiuza angepata chochote, lakini sasa itakuwa hakuiuza nchi, bali ameigaia nchi yake, amegaia Marekani. Kwa hivyo na yeye sasa ameshafikisha mahali ambayo anajua kufanya hivi, hii itakuwa ujinga tu. Kwa hivyo pamoja alivyokuwa nje alikubali kutia saini na kila kitu, lakini ilipofika wakati wa kutia saini akasema hapana. Na ndio maana hii vurugu kaianzisha pale pale ndani ya Ikulu, kwa sababu anajua mimi nikitia saini hii nitakuwa nchi yangu tayari nimeshawagaia Marekani, watu wangu nimeshawagaia Marekani, na hasara sasa, watu wangu wamekufa, nchi yangu imepata hasara, sehemu ya nchi yangu nyingine imechukuliwa. Sasa itakuwa mimi sasa nanufaika kwa kipi? Nanufaika kwa kipi? Kwa hivyo Zelensky sasa pamoja na wenzake wanasema hapana, hii saini hatuwezi kutia. Kwa hivyo sasa madhalimu hawa Marekani na yeye mwenyewe Zelensky ni dhalimu, ni dhalimu, ni dhalimu vile vile, lakini sasa Allah kampambanisha na dhalimu mwenye nguvu. Kwa hivyo hatujui hatima yake itakuwa nini, lakini yeye ameshachanganyikiwa. Kwani tunasema ameshachanganyikiwa? Yaani kama angekuwa hajachanganyikiwa, hili ninalolisema au tunalosema Bilal Online TV angeliona. Amepigana kwa muda wa miaka 3, anapigana na Russia. Tena anapigana akiwa pamoja na NATO, nchi zaidi ya 32, na Marekani ikiwa pale vile vile. Anapigana miaka 3 katika nguvu hiyo ya NATO ya nchi zaidi ya 32 zenye nguvu zinamsaidia, na Russia anapigana, lakini mpaka kumaliza mwaka wa 3 bado hawa Zelensky na NATO na Marekani hawajasubutu. Ndio kwanza ile nchi inachukuliwa na Russia. Kwa hivyo kama ana akili ajue kwamba, angejua kwamba hapa mimi sina ujanja, lakini sasa kadanganywa tena na Ngereza na Mfaransa. Ngereza na Mfaransa wanamwambia sasa kwamba bwana we, sisi tutakuunga mkono wewe na bila shaka vita hivi tutashinda. Sasa na yeye anashindwa kutambua kwamba alipiganisha vita miaka 3 anapigana na Russia, tena ikiwa NATO iko chini yake na Marekani, lakini matokeo yake nchi yake sehemu kubwa imechukuliwa. Je, itakapokuwa sasa Marekani imeshajitoa na Marekani anamwambia ile lugha aliyoitumia Putin, sasa Marekani kaitumia.
Putin alimwambia usijiunge na NATO, akasema usinichagulie rafiki. Lakini na Trump naye anamwambia hivyo hivyo, hauna ruhusa kujiunga na nani? Hauna ruhusa kujiunga na NATO, kwa sababu ukijiunga na NATO itakuwa hasara kwa Marekani. Umeona kishindo hicho? Kama vile alivyoambiwa na Putin kwamba bwana, ukijiunga na NATO itakuwa hatari kwa Marekani, kwa nini? Kwa Russia. Sasa usijiunge, akasema usinichagulie rafiki. Lakini huyo rafiki aliyomchagua yeye leo ndio anamwambia wazi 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 wazi, usije ukajiunga na NATO. Ukijiunga na NATO basi utambue utakuwa umeitia Marekani ndani ya balaa. Kwa hivyo Marekani sasa hana haja na NATO, hana haja na Zelensky, ana haja na hela. Tumefahamu. Na mpaka sasa hivi kwa bahati mbaya nani Zelensky hajafahamu, bado hajapata akili, anafikiria kwa kuwa hii nchi za NATO zimeshatoka na Marekani imeshatoka, sasa kabakiwa na nchi mbili ndio zenye ushawishi wa kumsaidia yeye kama na hawa wanataka kumsaidia Marekani na Ufaransa wanataka kumsaidia, sio kwa maana ya kumsaidia, hapana. Na wao washajua kwamba huyu madhali mkataba huu wa Marekani walijua wao atautia sahihi, kama ikiwa atautia sahihi Marekani itapata uchumi mkubwa kutoka nchi ya Zelensky. Sasa na sisi tuungane bwana, tumwambie tumsaidie, akikubali tutakwenda naye vile vile. Lakini na sisi vile vile itafika wakati fulani tutamwambia kwamba sasa bwana, tia saini hapa kama ulivyowapa Marekani, na sisi Ufaransa na Uingereza, na sisi utupe. Na yeye hajajua, hajaingia akili kwamba ikiwa Marekani ilichanganyika na NATO nchi zaidi ya 32 na nikapigana na Mrusi kwa muda wa miaka mitatu, tumepigana na Urusi kwa muda wa miaka mitatu, na matokeo yake nchi yetu imechukuliwa sehemu kubwa na Russia. Je, sasa kama NATO hamna tena, Marekani hayupo tena, ni hizi nchi mbili ndio zitanisaidia mimi eti kushinda vita na Urusi? Ni mawazo ya kijinga, ni mawazo ya kipumbavu. Na sasa Marekani, Uingereza na Ufaransa na wao sasa wanataka kushika kwa upande wao. Kwa hivyo tumesema kama ilivyosema Qurani, haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Kwa madhalimu ni hasara tu. Kwa hivyo NATO sasa nayo imeshakwisha, madhalimu washapata hasara na Ukraine nayo vile vile sasa imeshaingia ndani ya hasara. Imeshaingia ndani ya hasara. Kwa nini imeshaingia ndani ya hasara? Kwa sababu sasa kwa vyovyote kuweza kukomboa nchi zake zile zilizochukuliwa na kuweza yeye akashinda mpaka uchumi wake ukatulia, akaweza kunyanyua nchi yake ambayo imeshabomolewa yote, miundombinu yote imeshakufa, mahospitali yameshakufa, mashule yameshakufa, kila kitu, na jeshi lake ambayo takriban 800,000 ya wanajeshi ndio hao washakwenda chini ya ardhi. Na hawa waliokwenda chini ya ardhi sio wamekwenda wao juu ya ardhi, wameacha familia. Sasa fikiria we, familia za watu 800,000 wanajeshi, familia zao watu 800,000. Je, wakimkamata Zelensky wakimwambia sasa bwana, na sisi tunataka msaada, tunataka itusaidie, wagonjwa wanataka wasaidie, wanajeshi wanataka wasaidie, atazipata wapi pesa hizo? Ndiyo maana Zelensky hakumuheshimu Putin, hakumuheshimu Trump, hakumuheshimu kwa sababu alijua huyu mimi nikimheshimu kama nitaumiza zaidi nchi yangu na nitakuwa sina la kusema. Basi ndiyo hivi tunasema kwamba sababu kubwa ya Zelensky kupambana, na atapambana naye sana, ni kwamba huu mkataba kwa upande wa Ukraine hauna maslahi yoyote. Kwa upande wa Ukraine haina maslahi yoyote, na yeye kama atakubaliana na mkataba huu, basi itakuwa sasa hii Ukraine ameshawagaia Marekani. Marekani watakuwa wakisomba tu, wakichukua, wakisomba tu, wakichukua, na yeye yale mazito yote ndani ya nchi yake tuliyoyazungumza atakuwa hana uwezo wa kutatua, kwa sababu yanataka fedha, yanataka mali, na mali itakuwa inachukuliwa na Marekani. Haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Kwa hivyo tunasema kwamba Putin, nani huyu Zelensky sasa hivi awe macho, ikiwa Askari waliotoka kwenye NATO, silaha zilizotolewa na NATO, nguvu iliyotolewa na NATO kwa muda wa miaka 3, lakini matokeo yake ni kwamba Ukraine imechukuliwa sehemu kubwa ya nchi yake, tena sehemu yenye mali imechukuliwa na Russia. Na sasa yeye ameshadanganyika tena kwa mara ya pili, bado hajasoma. Uingereza na Ufaransa sasa wanatumia ujanja na wao wamvute kabisa, lakini pengine kutokana na hii hali ya kukataa kutia saini na kuleta vurugu kubwa ndani ya ikulu ya Marekani, kaleta vurugu, wala hakujua kama hapa yeye yuko ndani ya ikulu ya Marekani. Kapambana tu, kapambana tu, kwa sababu sasa yeye ameshakuwa kama vile paka aliyofungiwa ndani ya chumba, haoni tena pengine pa kutoka, haoni tena mahali pa kunusuru, pa kuleta kupata nafuu kwa watu wake. Kwa hivyo sasa naye ni mkali tu, atamchupia mtu yote ndani ya macho, amtoe macho awe kipofu. Kwa hivyo tunachosema, Zelensky ameshachanganyikiwa. Lau kama ingekuwa hajachanganyikiwa asingedanganyika hata kidogo na msaada wa Uingereza na Ufaransa. Watafanya nini hawa? Watafanya nini hawa? Watafanya nini kwa Putin? Watafanya nini kwa Urusi? Watafanya nini? Kwa hivyo tunasema, tunamalizia hapa katika sehemu yetu ya kwanza hii kwamba huu msaada anaotaka kupewa sasa Zelensky na Uingereza na Ufaransa, huu si msaada, huu ni mbinu ya kutaka kumdhulumu, kama vile alivyokwisha bana Marekani, na wao sasa wamekaa pembeni na wamnyang'anya. Lakini salama ya Zelensky, salama yake ile kukataa kutia msaada, kukataa kutia saini, hapa ndio penye salama yake. Lakini engetia sala, basi tayari na Wafaransa na Waingereza wengemwandama hivyo hivyo, wakapigana hata mwaka mmoja, lakini baadaye na wao wakataka mali iliyopo pale Ukraine. Kwa haya ni vile vile tu tunaambizana kwa heshima na taadhima, haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara, na tujifunze, watu wajifunze duniani kufuatana na huu mgogoro wa Ukraine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.